Fikiria katika mambo ya kufikiria. Hivi mshia ana nini na Abubakar? Mshia ana nini na Umar bin al-Khattab? Mshia ana nini na Uthman bin Affan? Mshia ana nini na mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mshia ana nini na wale ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona hatumsikii akamtaja Abu Talib? Hatusikii. Sawa, pengine kuna anachokilinda, lakini mbona imeshuka aya tabbati yada abi lahabin wa tabba? Mbona aya hii imeshuka lakini hatusikii akimtaja huyu Abi Lahab, hatusikii akimtaja Mshia, wala hatusikii akimtaja Firauni, hatusikii akimtaja Hamana, Karun, wote hawa lakini hatusikii katika wale ambao Qur'ani imewalani juu yao. Mbona tusikia tu kwa Abubakari, tusikia kwa Omar, tusikia kwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi kuna kitu gani hapa? Tunachezewa akili zetu. Wallahi tunachezewa sisi akili zetu. Mshia ukiwa naye aweza wewe akamsifu Abubakari vizuri sana bila wewe usijue chochote, lakini kwenye moyo wake ajua Abubakari kafiri, na wewe ambaye unayemunga Abubakari mkono wewe kafiri. Mshia ajua hivyo, kama ambavyo leo tumebainishiwa katika vitabu vyao. Sasa lazima akili zetu zisafe, ziende mbali, kwamba kuna nini? Au kwa sababu eti wakija kwenye maulidi wanatoa mchele kilo 50, kilo 100, Hili jambo hebu tuweni makini nalo. Wallahi hili jambo tuweni makini nalo sana. Bila hivyo utashangaa watoto wetu wote ni mashia. Uchafuzi utakuwa unaendelea. Atatukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wanaona wanamkinga Mtume, wanamdify Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hivi wewe kweli baba yako atukaniwa, mke wake, yani mama yako atukanwa, lakini mtu amsifu baba yako. Hivi kuna akili hapo? Mama yako atukanwa, lakini eti baba yako asifiwa. Hivi kuna akili hapo? Sasa lazima akili zetu ziende mbali, zifikirie kwamba ni kitu gani kinachoendelea hapa. Mashia sasa hivi wamechota miji mingi. Wilaya ya Lushoto hii kumeletwa visima visivyopungua 200. Vimegawanywa visima kila sehemu. Ah, watu bwana ni wema bwana, hawana tatizo bwana. Si unaona wanatuletea visima. Ngojeni tufe na njaa zetu, tufe na kiu zetu. Lakini mashia sio watu wa kutizamwa kwa jicho la huruma, bali hawa ni watu ambao watakiwa wasemwe mpaka vitoto vidogo hivi vya miaka 7, 6, 8, 9 vifahamu kwamba mashia si katika Waislamu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini watu wakinyamaza tu kimya, mashia wanafanya dawa zao za chini kwa chini. Mwisho mnakuja kushangaa Lushoto yote ni mashia. Lushoto yote ni mashia. Na hili kwa ni makini nalo, kwa sababu kuna mzee mmoja alinifuata jana akasema hivi, mimi nimekufuata kwa lengo la kuwa baada ya kusikia kwamba wewe unawasema mashia kwamba hili jambo hivi Uislamu unakubali hivi kuwasema tu wenzako? Ni mtu mzima au mzee? Mimi nikamuuliza, we Shia? Ah, mimi sio Shia bana, mimi ni mtu wa twarika. Nikamwambia we Shia, kwa sababu kama wewe sio Shia, ni mtu wa twarika na unampenda Abubakar, unampenda Umar, unampenda Uthmani, unampenda mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usingesema hilo. Lakini maadamu wewe tayari una cheche za ushia, kwa hiyo wewe ni mtu mzima, mimi siwezi kuzungumza na wewe kwa sababu pengine nikakukosea adabu katika hili. Kwa hiyo naomba nisizungumze, nifunge mdomo wangu kuanzia hapo. Ni mtu mzima wallahi, hakosi miaka 70 na kitu. Nikashangaa hata huyu mzee tayari kashaenda na maji. Sasa haya tuweni makini nayo. Mimi nadhani nitaishia hapo, na mihadhara hii itaendelea baada ya swala subuhi. Mwenye akili nafuatilia jamani. Yule ambaye anaona kwamba ni mchezo basi aendelee kulala, afanye mambo yake, lakini hili atakuja kuulizwa. Hii ni hoja. Hawa walinganizi ambao wanatoa hizi elimu ni hoja. Elimu iliyotolewa leo ni kubwa mno. Kwa hiyo tufuatilieni haya mambo ili tuweze kubainishwa, tuweze kutofautisha kati ya Muislamu Ahli Sunna wal Jamaa na Mshia. Hili litatusaidia sana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.